Vitabu vya Kichawi sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya kwanza, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo mfalme akiwa na wasaidizi wake walipita katika maeneo wanayoishi wananchi kukagua na kuwatazama, kwa sababu walikuwa wanataabika na njaa pamoja na ukame. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Farasi wa mfalme alisimama na kisha akashuka kwa kasi mpaka chini na kuanza kusogea karibu na familia moja iliyokuwa iko taabani kwa njaa, na huku baadhi ya watoto wa ile familia wakiwa wamekufa mikononi mwa wazazi wao. Sijawahi kuona hali kama hii katika maisha yangu yote kabla niliyowahi kuishi katika ardhi hii. Mfalme Osusa alizungumza pale kwa sauti ya chini iliyojawa na majonzi, na huku alikuwa anaangalia ile familia ilivyokuwa taabani. Taratibu Mfalme Osusa alichukua vipande vya mikate ya kuoka na kisha kuwakabidhi wanafamilia, na huku alikuwa anawapatia kibuyu chake cha maji pia. Sedas, mfalme aliita vile huku akiwa anasimama na kuwageukia walinzi wake. Naam, mtukufu mfalme. Sedas alizungumza vile huku akiwa anasimama mbele ya mfalme kwa heshima na ukakamavu. Chukua askari mmoja na kisha muelekee katika himaya ya Ondani kwa ajili ya kuomba msaada juu ya watu wangu. Maana hii hali ni mbaya sana, sijawahi kabisa kuiona. Mfalme alizungumza vile huku akiwa anamgeukia askari mwingine aliyefahamika kwa jina la Dudasi, naye pia akapewa maagizo ya kwenda katika himaya ya Sedani kwa ajili ya msaada, lakini kwa upande wake aliagizwa peke yake kwa sababu alikuwa yuko vizuri na alikuwa anaaminiwa sana na mfalme Osusa. Askari wote waliopewa maagizo walidandia farasi wao bila kuchelewa, na kisha safari ikaanza, kila mmoja akifuata njia aliyokuwa ameagizwa na mfalme wake. Judas, wewe nenda Geivani, hakikisha wanarudi na majibu yaliyo mazuri hapa. Mfalme Osusa alimsisitiza askari wake, na alionekana askari mmoja aliyeshiba vizuri na misuli iliyojijenga vilivyo akikwea farasi wake, akamchapa fimbo kuelekea katika himaya ya Jevani, na huku mfalme akabaki akiwa anamwangalia tu kwa makini, licha ya vumbi lililokuwa linatimka kwa hatua za yule farasi aliyeonekana kupiga kelele nyingi. Msituni. Huku msituni, kijana Deus alikuwa anaendelea tu kupambana kuelekea katika kisiwa cha Wendani katika kabila la kichawi lililokuwa linafahamika kama Aus, na huku alikuwa na mwanadada Isabela aliyekuwa amemuokoa kutoka katika kikundi cha maharamia au misituni. Sikuwahi kuwaza wala kufikiria kama nitakutana siku moja na kijana mwenye umri wako akawa anajitegemea ndani ya misitu hii minene. Isabela alijikuta akiwa anaanzisha mazungumzo huku akiwa juu ya farasi, kila mmoja akimuongoza kwake. Kumbuka kwamba kijana Deus yeye alipowaua watu wale jamaa waliokuwa wamemteka Isabela walikuwa na farasi wao. Kwa hivyo aliamua kuchukua farasi wawili, mmoja akawa anamtumia Isabela na mmoja alitumika kubebea mizigo yao ambayo ilikuwa ni baadhi ya wanyama aliyokuwa anawawinda kijana Deus. Na kumtaalamu mwenyewe pia alikuwa anamtumia yule yule farasi wake aliyokuwa anatumia katika himaya yao. Ina maana kwamba ukutamani hata kidogo kuongozana na ndugu zako mpaka ukaamua kujiongoza mwenyewe. Isabela alikuwa anaendelea tu kuzungumza na kumuuliza maswali Deus ambaye yeye muda wote alikuwa yuko kimya tu akionekana kuhisi vitu vikiwa vinaofuatilia. Sijawahi pia kukutana na mvulana ambaye anashindwa kumjibu msichana mrembo na kumfanya muda wote azungumze peke yake tu. Ili anamaliza tu kuzungumza hayo, ghafla alimuona Deus akiwa anachomoka kama mshale juu ya farasi wake, huku akiwa anachumua panga lake na kuupangua mshale uliokuwa unaenda kifuani mwa Isabela. Na kabla hajatua chini, alimpiga teke la kifuani Isabela na kuanguka chini, huku mshale mwingine ukipita kwa kasi hewani ukimkosa Isabela kichwani. Deus akaenda kuanguka pembeni ya mti. Lala chini, lala chini. Deus alifoka vile huku akiwa anajificha vizuri katika ule mti akiwa anamsubiria jamaa aliyekuwa anakuja kwa fujo nyuma yake. Na kabla hajamfikia Deus alimchota kwa kumshika kifuani, na kisha kabla hajatua chini bado akiwa hewani akamshindilia kisu cha tumboni na akamsindikiza na teke taratibu lililompeleka mpaka kwenye mti uliokuwa upande wa pili alipokuwa amejificha Isabela.
Unaambiwa kwamba huyu kijana alikuwa yuko speed kama mwanga ama umeme, kwa sababu alikuwa akikupiga tu teke, basi wajua kuna ngumi au kisu kinafuata juu yake. Isabella alipoona ile maiti, aliamua kuchukua panga la yule maiti na kisha kuamua kujificha nyuma ya mti. Deus hakutaka kupoteza muda, akajikuta ghafla yuko katikati ya kundi la wavamizi huku akiwa anaendelea kutembeza kichapo. Yani kila aliyekuwa anajaribu kumsogelea alikuwa na chano chano vibaya sana na panga lake. Mambo yalizidi kuwa magumu sana kwa Deusi, maana jamaa walikuwa ni wengi sana kinyume na matarajio yake, na akajikuta wakiwa wanaanza kumzidi nguvu. Lakini wakati akiwa bado katikati ya mapambano, ghafla akamwona Isabella akipita juu yake na kuanza kuwatembezea kichapo cha aina yake, mpaka ikabidi Deusi abaki akiwa anamshangaa mwanadada huyu alivyokuwa anatoa kichapo kwa staili ya aina yake. Dakika 5 tu akajikuta wako katikati ya maiti za adui zao, huku Deusi alikuwa anaangaliana tu na Isabella. Umetokea wapi? Deusi alimuuliza kwa mara nyingine tena Isabella wapi alipokuwa ametokea, maana kwa ile mapigo alikuwa hajawahi kabisa kuyaona katika himaya yao. Natokea Gevan, Isabella alijibu vile kwa akiwa anafuta damu katika panga lake na kuanza kumsogelea farasi wake. Gevan? Deusi aliuliza vile huku akiwa na mshangao, kwa sababu katika himaya ya Gevan hakuna asili ya jina kama Isabella. Yes, natokea Gevan, Isabella alijibu vile huku akiwa anamdandia farasi wake kwa madaha. Gevan, Gevan. Deusi alibaki tu akijisemea kwa kurudia rudia jina la himaya ya Gevan huku akiwa anamsogelea farasi wake, lakini alionekana wazi kwamba alikuwa hajaridhika na majibu ya Isabella. Natokea Gevan na ninaelekea katika kisiwa cha Wenda ni kwa ajili ya kumtafuta kakaangu aliyeuzwa kama mtumwa katika kisiwa cha wale wachawi. Isabella alizungumza vile huku akiwa anamruhusu farasi wake aanze safari kuelekea walipokuwa wanapataka kwenda. Deusi alimdandia farasi wake huku akiwa anamwangalia Isabella bila kupata majibu sahihi, na huku alikuwa anampiga yule farasi aliyebeba mizigo yao na kumruhusu pia wa kwake ili aondoke. Unaongea sana eh? Na unadhani wewe ndio msichana mrembo kuliko wote? Deusi alimuuliza vile Isabella huku akiwa anapita mbele yake na farasi wake huku akiwa anamwacha Isabella akiwa anamwangalia tu na kutabasamu kwa mbali. Katika himaya ya Ondan, farasi wa kijana Kukasi ambaye ni askari wa mfalme Decius wa himaya ya Ondani akasimama mbele ya mfalme wa Ondani, na Kukasi alishuka kinyonge huku akiwa anapokewa na baadhi ya askari wenzake. Ikumbuke kwamba Kukasi ni mmoja kati ya wale askari waliokamatwa katika himaya ya Gevan walipokwenda kuchunguza baada ya kuagizwa na mfalme Decius. Sasa aliachiwa makusudi kuja kurudisha majibu, na huku wale wenzake wanne wakiwa bado tu wanashikiliwa na yule mfalme wa Gevan. Kukasi aliongoza moja kwa moja hadi mbele ya mfalme na kupiga magoti mbele yake kwa adabu zote. Vipi? Mbona wenzako siwaoni? Decius aliuliza huku akiwa anamwangalia Kukasi kwa hasira kweli kweli. Tulishindwa kukamilisha kazi uliyotuagiza na hatimaye tulikamatwa na askari wa Gevan. Kabla hajamaliza kuzungumza, mfalme Decius akadakia. Kwa hiyo wanahitaji kitu gani? Aliuliza vile kwa hamaki huku akiwa anasimama kwa ghadhabu. Ameniagiza nilete ujumbe kwamba uachie huru watu wa kabila la Genesi, na wao ndipo watawaachia huru askari waliowashikilia. Kabla Kukasi hajamalizia kauli yake, alijikuta akiwa anakatwa kichwa na mfalme, na kisha kichwa chake kikaangukia pembeni, huku askari wengine wakibaki wametulia tu, kwa maana washazoea kuona hali kama ile. Endapo atakosea maagizo ya mfalme, basi ilikuwa ni kawaida kabisa kutokea kwa hali kama hiyo. Sasa kama wamewakamata wao, unarudi huko kufanya kitu gani? Na siwezi kufanya biashara ya kipuuzi kama hiyo. Mfalme alizungumza vile huku akiwa analitupa lile panga ambalo alikuwa ametulia kukata kichwa cha Kukasi. Mfalme Decius akaamua kumwita askari mwingine na kumpatia maagizo ya kurudisha majibu kwa mfalme Gevan, na huku alikuwa anamwamrisha kwamba ule mwili wa Kukasi uondolewe mbele ya uso wake mara moja. Katika himaya ya Wendan, kijana aliyekabidhiwa dhamana ya kumwangalia msichana Nandeli Karius aliamka asubuhi na mapema huku akiwa anaonekana ni mtu mwenye uchovu kweli kweli. Mbona umechelewa sana kuamka? Na wakati uliniambia kwamba jana usiku umepewa kazi maalum na Malkia. Mama wa kijana Desas alimuuliza mwanaye, na huku alikuwa anapanga baadhi ya matunda kwenye kitenge kilichokuwa kinaning'inia pale sebuleni kwao.
Ilionekana wazi ni nyumba ya kawaida iliyojengwa kwa mbao sambamba na kuezekwa kwa nyasi, na huko nje ilikuwa imezungushiwa uzio wa mbao pamoja na zizi la ng'ombe. Nilichelewa kulala jana na ndio maana nimeshindwa kuamka mapema. Yule kijana alijibu vile huku akiwa anachukua tunda moja aina ya peazi na kisha kuanza kulishambulia huku akiwa anatoka nje ya nyumba ile. Kabla hajafika mbali ndani ya uzio ule, ghafla akasemeshwa na baba yake aliyekuwa anahudumia ng'ombe wake. Ulifanikiwa kuniletea nilichokuagiza? Baba aliuliza vile huku akiwa anajaribu kunyanyua baadhi ya mizigo ya majani na kuyatupia katika kibanda kilichojengwa pembeni ya zizi la ng'ombe. Desasi aliishia tu kushtuka huku akiwa anajishika kichwani. Unataka kusema kwamba na leo pia ulisahau? Baba mtu alimuuliza mwanaye aliyekuwa anamkimbilia farasi wake ili aweze kuwahi alipokuwa anataka kuelekea asubuhi ile. Baba yake na Desasi alibaki akiwa anamwangalia tu mwanaye kwa hasira, na huku alikuwa anaona farasi akiishia nje ya uzio wa nyumba ile. Akiwa bado anaendelea kushangaa tu farasi wa mwanaye alivyokuwa anaishia na kutokomea mbali na nyumbani, ghafla akaanza kuona moshi mweusi ukitanda mbele yake, na kabla hajajiuliza ni kitu gani kimetokea, mara ikatokea sura ya bibi kizee aliyekuwa na macho makubwa yaliyopakwa wanja na ukakolea kisawasawa, na tena aliatua na kumkazia baba yake na Desasi, na kupatia onyo la mwisho, la sivyo utajuta kuzaliwa na utajuta kuwepo katika himaya hii. Yule bibi alizungumza vile na kisha ule moshi mweusi ukatoweka, huku akiwa anamwacha baba wa watu akiamake na kushangaa bila kuelewa afanye kitu gani. Haraka haraka yule farasi wa kijana Desasi alifunga breki nje ya geti la chuma lililokuwa limejengewa kwenye ukuta wa mwanga wa pango lililokuwa linapatikana katika jumba la kifalme la Malkia Fekasi. Da, nimechelewa sana, alizungumza vile huku akiwa anashuka na kufunguliwa lile geti na mlinzi mmoja aliyekuwa amesimama nje. Haraka haraka Desasi alipiga hatua mpaka katika chumba alichokuwa amefungiwa msichana Nandeli Kariusi, na kisha akatoa funguo katika suruali yake na akaanza kufungua kufuri kubwa lililokuwa linaning'inia pale mlangoni. Oh, samahani sana kadada, Desasi alizungumza vile huku akiwa anarudisha lile geti la kile chumba na kisha akaenda kusimama mbele ya Nandeli na kumtizama, kwa sababu alikuwa amepiga magoti na mikono yake alikuwa ameifunga kuashiria kwamba alikuwa akifanya ibada. Nandeli akiwa bado tu ameyafumba macho yake akamuuliza Desasi, mbona umekuja na huyo mwanamke? Kuna nini? Nandeli akauliza vile huku akiwa anamfanya Desasi ashtuke, na akaanza kugeuka geuka kila upande kutazama mtu aliyekuwa ameambiwa kwamba amekuja naye, lakini hakufanikiwa kabisa kumuona. Basi kabaki ameacha tu mdomo na asijue lolote la kusema. Hauna macho yako kufanya ukamuona uliyekuja naye, Nandeli alizungumza vile huku akiwa anasimama na kuyafumbua macho yake mbele ya Desasi. Sikuelewi unachozungumza, Desasi alizungumza vile huku akiwa ameshikwa na kigugumizi. Hauwezi kunielewa kwa sababu umefungwa milango yako ya fahamu, alizungumza vile huku akiwa anamshika kiganja chake cha mkono wa kulia na kumwangalia usoni. Kuna sehemu uliagizwa na baba yako lakini hukufanikiwa kwenda, na inaelekea unamuweka kwenye matatizo makubwa sana baba yako bila hata wewe kujua. Nandeli alizungumza vile huku akiwa anamwachia mkono Desasi na kuanza kumzunguka akimfanya Desasi abaki na mshangao kwa kuyajua masuala ya nyumbani kwao, na wakati yeye alikuwa ni mgeni kabisa, tena mwenye siku moja tu katika himaya ile, alikuwa amejuaje? Desasi alibaki tu akiwa anamwangalia Nandeli bila kuzungumza chochote, na huko Nandeli yeye pia alikuwa anakusanya vitu vyake na kuviweka vizuri, na kisha akarudi kusimama mbele ya Desasi tayari kwa kutolewa nje. Unahitaji kitu gani asubuhi ya leo? Desasi alimuuliza Nandeli kitu gani alichokuwa anahitaji, kwa sababu alikuwa ameambiwa muhudumie kwa kila kitu ambacho atakuwa anahitaji. Nahitaji kwanza nitoke nje nipate hewa safi na mionzi ya jua, na huko alikuwa anaandaliwa supu ya mbuzi na mikate ya kuoka. Nadhani hiyo itanifurahisha sana, Nandeli alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Desasi usoni. Nike sawa, nitafanya kama unavyotaka, Desasi alizungumza vile na kisha akampisha ili apite waweze kutoka nje. Walipotoka tu ndani ya chumba kile, ghafla akatokea bwana mama mmoja kichawi huku akiwa anawaangalia kina Desasi wanavyoisha nje. Huyo binti ana uwezo wa aina gani? Yule mama mchawi alibaki akiwa anajisemea vile tu mwenyewe.
Katika himaya ya Ondan alionekana farasi wa kijana Sedas akiongozana na mwenzake aliyefahamika kwa jina la Decius. Walikuwa wanaingia katika himaya ya Ondan huku akiwa wanaangaliwa kwa makini sana na raia wa himaya hiyo ya Ondan. Na kila mitaa waliokuwa wanakatiza walijikuta wakiwa wanatazama sana na raia mpaka ikawafanya wapatwe na wasiwasi. Kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa, Sedas alizungumza vile kwa sauti ya chini akimwambia mwenzake, huku farasi wake wakipunguza mwendo na kuanza kutembea mwendo wa kawaida. Inatupasa tu makini sana, Decius alimtahadharisha mwenzake huku akiwa anaangazia kila kona ya mitaa ya Ondani. Hawakufika mbali, wakajikuta wakiwa wanazungukwa na askari wa mfalme Decius huku akiwa anawataka washuke kwenye farasi wao. Tumekuja kwa amani, Sedas alijitetea vile huku akiwa anashuka kwenye farasi wake na Decius alikuwa anafuata kwa nyuma. Mna ujumbe gani kutoka kwa watu wa Ponani? Yule askari wa Ondani alimuuliza Sedas huku akiwa anamsogelea mbele yake. Tumeagizwa na mtukufu mfalme wa Ponani kwa mfalme Decius, Sedas alijibu vile kwa ukakamavu huku akiwa anamwangalia yule askari aliyekuwa amesimama mbele yake. Okay, sawa. Karibuni sana katika ardhi ya Ondani, aliwakaribisha huku akiwa anawaamrisha wale askari wengine wawachukue farasi wao na kwenda kuwahifadhi sehemu maalum. Hawakuchukua muda mrefu, wakajikuta wakiwa wamepelekwa mbele ya mfalme Decius huku akiwa amekaa kwenye kiti chake cha kuzunguka, na alikuwa na wasichana wadogo wadogo waliokuwa wamepevuka, yani wamevunja ungo, na tena walikuwa vifua wazi kabisa, chuchu nje nje, wakicheza cheza tu mbele yake. Kijana Sedas na mwenzake walifika mbele ya mfalme na kutoa heshima zao kwake, na huko Sedas akionekana akiwa anawaangalia kwa macho ya matamanio sana wale mabinti waliokuwa wanacheza cheza, na wengine walikuwa wanauchua mwili wa mfalme Decius. Decius alinyanyua mkono wake wa kulia na kisha kutoa ishara ya wale mabinti watoke ili apate kuzungumza na wageni. Haraka haraka walipoiona ile ishara, wale mabinti wakaongoza kutoka nje, huku mfalme akijifunika nguo yake ya kifalme iliyopambwa kwa ustadi wa hali ya juu sana. Bila shaka Ususa amewaagiza kwangu, Decius aliuliza vile huku akiwa anapokea glasi ya bati yenye rangi ya silver iliyojaa mvinyo na akapiga funda moja la nguvu akiwaangalia wageni wake. Nadhani ndio ilivyo, wala hujakosea mtukufu mfalme, Sedas alijibu vile kwa heshima zote huku akiwa anainamisha kichwa chake chini kwa unyenyekevu mkubwa. Anahitaji kitu gani kutoka kwangu? Decius aliuliza vile, na huku alikuwa anakaa vizuri kwa majigambo katika kile kiti chake cha kifalme, na tena ukichanganya sura yake iliyokuwa imechafuka kwa ndevu nyingi na nywele zake alizokuwa amezilaza kwa nyuma, basi alikuwa anaogopesha balaa pale akiyatoa macho yake. Mtukufu mfalme wa himaya ya Ondani, himaya iliyobarikiwa na kupendelewa, yenye watu wanyenyekevu na waelevu, Sedas alianza kwa kumwaga sifa kwa mfalme Decius, maana alikuwa anamjua fika kwamba yeye alikuwa ni mzee wa misifa. Yani ilikuwa ukimsifia tu basi umemmaliza kabisa mtu huyu. Ujumbe wetu kwako ni kuomba msaada juu ya watu wa himaya ya Ponani. Wako katika hali mbaya sana ya ukame inayopelekea njaa kali sana sambamba na kuadimika kwa maji. Sedas aliendelea tu kumwaga shida zake alizokuwa ameagizwa na mfalme wake. Kwa niaba ya mfalme Ususa wa himaya ya Ponani, tunaomba msaada wa chakula na mipaka ya biashara ifunguliwe ili watu wetu wapate kufanya biashara ya vyakula sambamba na maji, tofauti na ilivyo sasa. Biashara hazifanyiki kabisa na kupelekea watu wetu wateseke sana. Yangu ni hayo tu, mtukufu mfalme. Sedas alipomaliza kuyasema hayo, aliinamisha kichwa chake chini kwa unyenyekevu na kurudi hatua mbili nyuma alipokuwa Decius. Akasimama akiwa anasubiri majibu kutoka kwa mfalme Decius. Decius alisimama huku akiwa na ile glasi yake iliyokuwa imejaa mvinyo. Alicheka sana na kisha alianza kushuka ngazi kuelekea pale ambapo alikuwa amesimama Sedas pamoja na Decius. Nadhani ujumbe umefika. Kesho asubuhi nitakuwa na majibu yenu. Mnaweza kuendelea kufurahia maisha katika himaya ya Ondani kwa muda huu wote ambao mtakuwepo hapa. Karibuni sana. Mfalme Decius alimaliza kwa kuwakaribisha huku akiwa anawakabidhi kwa askari mmoja aliyekuwa amesimama pale ukumbini ili apate kuwaonyesha mahali watakapofikia. Hapa kuna kila aina ya warembo. Sijui mnapendelea warembo aina gani? Wabichi, wakati ama wale wakubwa wakubwa? Yule askari akawauliza kina Sedas huku akiwa anawafanya waangaliane na kutabasamu.
na walikuwa wanaendelea kupelekwa kule ambako vyumba vyao vilikuwa vinapatikana. Katika himaya ya Jevan, nje ya mipaka ya himaya ya Jevan, alionekana farasi akija kwa kasi huku akiwa amembeba askari mmoja wa kabila la watu wa himaya ya Ponani, na si mwingine bali alikuwa ni kijana Judas aliyeagizwa na mfalme wake Bwana Ususa kuja kuomba msaada kwa ajili ya watu wa Ponani waliokuwa wakiteseka kwa njaa. Walitumwa askari wawili wa himaya ya Gevan wakampokea wakiwa na farasi. Hatimaye walikutana karibu na lango kuu la kuingilia Gevan, na Judas alipoona tu haraka haraka alisimamisha farasi wake na kushuka chini, na huku alikuwa anatoa heshima kwa wale wenyeji wake. Unakaribishwa sana katika himaya ya Gevan. Askari mmoja aliyekuwa anaonekana ni kibonge alimkaribisha Judas huku akiwa yuko juu ya farasi wake. Asante sana sana kwa ukarimu wenu. Nami nimekaribia katika himaya yenu yenye amani na watu wakarimu. Judas alizungumza vile huku akiwa anasimama na kupanda farasi wake kwa ajili ya kuingia katika ngome ya Gevani. Ulikuwa sio mwendo mrefu kutoka lango kuu la kuingilia Gevani na sehemu iliyokuwa ikulu ya mfalme Jokausi. Alipokelewa na baadhi ya askari wa Gevani na kisha alikaribishwa ndani ya ikulu kwenda kukutana na mfalme. Hatimaye sasa Judas alikuwa mbele ya mfalme, na baada ya kutoa salamu zake kutoka kwa mfalme Ususa, alikaribishwa kwenye kiti huku mfalme akisogea mezani na kukaa karibu na pale ambapo Judas alikuwa amekaa. Nadhani sasa hivi hali ya Ponani itakuwa ni mbaya. Hata kabla Judas hajazungumza chochote juu ya kile ambacho alikuwa ameagizwa na mfalme wake, Mfalme Jokausi alikuwa ameshajua kitu gani ambacho kilikuwa kimemleta, kwa sababu alishawahi kuliongea hilo huko nyuma kabla hali haijawa mbaya. Kama ulikuwepo tu mtukufu mfalme, Judas alizungumza vile kwa anainamisha kichwa chake kuashiria mfalme hakukosea kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Nadhani sasa huu ndio muda wa mfalme wako kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya watu wake. Mfalme alizungumza vile kwa akiwa anaweka mikono yake mezani na kumwangalia Judas usoni. Nadhani ndio sababu ya mimi kuwa hapa mtukufu mfalme. Judas alijibu vile huku akiwa anamtazama mfalme Jokausi na kuonyesha uso wa kuhitaji msaada kwa hali na mali. Nadhani sasa huo ndio muda wa kufungulia mipaka aliyotuwekea ya kibiashara sambamba na ushirikiano pia. Lakini mimi nina ombi moja tu kutoka kwake. Mfalme Jokausi alisimama huku akiwa anampa mgongo Judas na kumfanya naye asimame pia. Nahitaji kulindwa. Nahitaji usalama dhidi ya vitisho vya Deseus. Mfalme alizungumza vile huku akiwa anamgeukia Judas na kushika meza kwa mikono miwili. Na hapo na mimi nitakuwa tayari kuilisha Ponani kwa muda wa mwaka mzima mpaka pale hali ya ukame itakapokuwa sawa, kwa sababu nina akiba ya kutosha sana, yaani nina chakula cha akiba cha kutosha miaka 10 hivi. Mfalme alikuwa anaendelea kuzungumza huku akiwa anamwangalia Judas kwa umakini. Judas hakuwa na neno la kuzungumza zaidi ya kubaki akiwa anamwangalia mfalme Jokausi huku akiwa anaonekana mtu mwenye maswali kichwani mwake. Tena alikuwa anatunga sheria kichwani mwake. Unasemaje kwa hilo? Judas alijikuta akiwa anaulizwa swali na mfalme Jokausi na kushtuka. Sina jibu zaidi ya kupeleka maombi yako kwa mfalme. Judas alizungumza vile huku akiwa anapeana mikono na wenyeji wake. Hawakutaka kupoteza muda. Waliachana na kijana Judas alichukua farasi wake na kuanza safari ya kurudi Ponan. Lakini wakati anatoka katika lango la Gevan, alipishana na msafara wa askari wa Onda na wakiingia Gevan, na walikuwa wamebeba sanduku katika farasi mmoja aliyekuwa akilivuta ile sanduku, huku wale askari wengine wakiwa na farasi wao wakiwa katika mwendo wa taratibu. Judas akaangaliana na wale askari wa Onda bila hata kusalimiana, na kichwani alikuwa amegundua kwamba walikuwa wajaja kwa amani, kwa sababu nyuso zao zilikuwa zinaonekana ziko kisharishari tu. Judas hakuwajali sana, akaachana nao na safari yake ikaendelea kurudi kwao. Huko anakwenda sidhani kama kutakuwa na usalama, Judas alijisemea vile huku akiwa anaendelea kumchapa farasi wake kusudi aongeze mwendo. Himaya ya Sedan. Katika himaya hii ya Sedan bado hali haikuwa shwari, kwa sababu huku kulikuwa na mtafaruku kati ya Malkia Mandeli pamoja na kaka zake juu ya nani awe mtawala wa himaya ya Sedan. Malkia akiwa amekaa kwenye jumba lake la kifahari alipata ugeni kutoka katika kisiwa cha Wendani na kutoka katika himaya ya Ponan. Akiwa amekaa juu kabisa ya kathuri akipunga upepo wa jioni, Malkia Mandeli alianza kukutana na askari toka Ponani aliyekuwa anaitwa Dudas. Moja kwa moja alifika mbele ya Malkia, akatoa heshima zake na kisha akasimama wakiwa wanatazamana na Malkia. Na huku Malkia alikuwa amekaa kwenye kitanda chake cha starehe huku akiwa anatengeneza nywele zake kwa mapozi zaidi. Huyo ndio Malkia Mandele mwenyewe, mwingine atakuwa amepakaziwa tu. Licha ya kuwa alizaa watoto wanne na mfalme Karius Padik, lakini bado alikuwa anaonekana ni mrembo anayevutia. Tena kwa jinsi alivyokuwa anajipenda ndio kwanza alikuwa anazidi kunawiri. Kuna habari gani huko Ponani? Malkia aliuliza vile kwa dharau huku akiwa anamwangalia Dudas aliyekuwa amesimama huko macho yake akiwa amemkazia Malkia Mandeli. Nipo hapa kwa niaba ya mfalme Ususa, na sina jingine zaidi ya kuomba huruma yako mtukufu Malkia kwa ajili ya watu wa Ponani. Yule askari alitulia kidogo huku akiwa anamfanya Pius asimame vizuri pembeni ya mama yake akiwa anamsikiliza tu Dudas kwa umakini mkubwa. Ukame umekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa maisha ya watu wa Ponani, na niko hapa kwa ajili ya msaada wako Malkia. Yule askari aliendelea kuzungumza vile huku akiwa anainamisha kichwa chake chini na kupiga hatua moja nyuma, na kisha akasimama vizuri akimwangalia Malkia tayari kwa majibu ya maombi yake. Lakini kabla Malkia hajajibu chochote, ghafla Pius alichomoa upanga wake na kumnyoshia Dudas. Bila kuchelewa, Dudas naye pia katika kujihami alichomoa upanga wake na kumnyoshia Pius huku askari wengine wa Sedan wakimzingira. Tafadhali jamani, sitaji kuona damu katika kasri langu. Malkia alizungumza vile huku akiwa anasimama na kuamrisha watu wote washushe mapanga yao chini. Malkia alisimama na kupiga hatua kuelekea pale ambapo alikuwa amesimama Dudas. Shusha silaha yako chini kijana. Malkia alizungumza vile kwa sauti ya upole huku akiwa anashikilia lile panga kwa kidole chake cha shada cha mkono wa kulia na kisha akalirusha chini kwa dharau. Majibu yangu ni haya yafuatayo. Malkia alizungumza huku akiwa anamwangalia Dudas kwa jicho la kichokozi na kisha akaendelea. Kwa sasa sihitaji kufanya biashara na ngome yoyote ile wala na mfalme yoyote yule. Ila alisita kidogo huku akiwa anapiga hatua za kurejea pale ambapo alikuwa amekaa awali, na kisha aliketi kwa madaha na kuendelea kuzungumza. Kama atakuwa tayari kuungana na mimi katika harakati za kuiangusha Ondani, niko tayari kuilisha Ponani miaka 10 ijayo. Malkia alimaliza kuzungumza vile huku akiwa anamwangalia Dudas akimtaarifu yeye kwamba alikuwa amemaliza. Dudas aliinamisha kichwa chake chini na kisha akatoka huku akiwa anamwacha Pius akiwa anafokeana tu na mama yake. Mama, hupaswi kufanya biashara na hawa watu. Sio watu wazuri hawa hata kidogo. Kumbuka kwamba hawa ndio walioshirikiana na Decius kumwangusha baba. Pius alikuwa anazungumza vile huku akiwa anamtazama mama yake kwa hasira kweli kweli. Bado hujajua chochote mwanangu. Malkia akamjibu vile mwanaye huku akiwa anaruhusu mtu mwingine aingie, na ilikuwa ni zamu ya yule mchawi kutoka kisiwa cha Wendani akiwa na fimbo yake mkononi. Aliingia na kisha kutoa heshima kama ilivyokuwa kawaida, lakini Malkia Mandele alikuwa anamfahamu na akaonyesha kwamba alikuwa anafahamiana kabla. Naona leo ni Siusi ukaamua kuja kunitembelea eh? Malkia alizungumza vile huku akiwa anatabasamu. Heshima kwako Malkia uliyetukuka. Yule mchawi alizungumza vile huku akiwa ananyanyua fimbo yake na kuishusha kwa mikono yake miwili, na kisha Mandele akaitikia kwa kichwa na kumtaka aseme ni kitu gani kilichomleta. Kwa heshima iliyotukuka ya Malkia wa visiwa vya Wendani, ningependa kuleta ujumbe nilioagizwa kwako ewe Malkia wa Sedani. Alizungumza vile na kisha akapiga hatua moja mbele na kumfanya Pius abaki akiwa na mshangao tu. Binti yako Nandele yuko mikononi mwa himaya ya Wendani akishikiliwa na Malkia Fekas. Alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Malkia Mandele kwa jicho la wiziwizi ambaye kwa muda ule alikuwa ameamaki tu kwa mshangao uliokuwa umechanganyikana na hasira. Malkia Mandele alionekana kama alikuwa amechanganyikiwa kwenye katili lake. Alikuwa anatembea tembea huko na kule akiwa anajisemea peke yake na mwanae Pius akiwa amekaa tu kwenye meza ya chakula. Alikuwa anajaribu kula chakula cha jioni huku akiwa anamtazama mama yake alivyokuwa anahangaika. Haiwezekani hata kidogo. Malkia alijisemea vile na kumfanya binti yake Walneli ashtuke wakati akiwa anaingia katika ule ukumbi uliokuwa unatumiwa na familia ya Malkia kwa ajili ya kupata chakula. Kuna tatizo gani kwani? Walneli aliuliza vile huku akiwa anakaa pembeni ya kaka yake Na macho yake yalikuwa yapo tu kwa mama yake asielewe kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimempata. Shida ni Nandel, Pius alimjibu mdogo wake huku akiwa anakunywa mvinyo taratibu. Ameshapatikana? Walneli aliuliza swali jingine kwa kaka yake, na huku alikuwa anamwangalia kwa umakini na macho yake akionyesha shauku ya kutaka kujua kilichojiri. Nandeli ameshikiliwa na Malkia Fekas katika kisiwa cha Wendani, na wanahitaji kufanya biashara na sisi ya kubadilishana vitu ili kusudi watupatie Nandeli. Pius alimweleza mdogo wake Walneli huku akiwa anaendelea tu kula misosomolo iliyokuwa imeandaliwa pale mezani. Sasa si bora mwapatie tu ili kusudi Nandeli arudi nyumbani, maana tulikuwa tunamtafuta kwa muda mrefu sana. Tangu yatokee machafuko ya kuuawa kwa baba yetu hajapata kujumuika na sisi mezani. Walneli alikuwa anazungumza vile huku akiwa hajui Malkia Fekas alikuwa anahitaji vitu gani ili kusudi awapatie Nandeli. Focus. Malkia Mandela aliita vile huku akiwa anaonekana kuchanganyikiwa na mishipa ya shingo ikiwa imesimama. Bila kuchelewa, Focus aliingia huku akiwa katika hali ya tabasamu mbele ya dada yake. Nahitaji msaada wako haraka sana, Malkia alizungumza vile huku akiwa anakaa kwenye kiti kilichokuwepo mbele yake na macho yake yalikuwa kwa ndugu yake tu Focus. Kuna shida gani? Focus aliuliza vile huku akiwa anamwangalia dada yake kwa mshangao. Nandeli yuko mikononi mwa Focus. Anahitaji tumpatie vitabu vya siri ili kusudi amwachie. Mandeli alizungumza vile huku akiwa anashika kichwa chake kuashiria kwamba leo mjanja na yeye pia akashikwa pabaya, maana alikuwa amezoea kuwachezea wenzake michezo ya ajabu, lakini kwa siku hiyo mwanamama mwenzake alikuwa ameshamuweza tayari. Sasa simpatie tu, kwani shida iko wapi? Focus aliuliza vile bila kujua kilichokuwa kinaendelea na kuwafanya Pius na mama yake waangaliane kwa macho ya kushangana. Sasa kama hivyo vitabu vya siri mnavyo, wapeni basi ili Nandeli arudi nyumbani. Warneri alidakia huku akiwa anamwangalia tu mama yake. Hauna chochote ambacho unakijua binti yangu, Malkia alimjibu vile mwanaye huku akiwa anajinamia kwa kuchoka kwa sababu alikuwa ameshikwa pabaya. Haya yote ameyataka Deus kuhusiana na hivyo vitabu. Pius alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka kwa hasira na kuondoka bila kuaga anaelekea wapi, akimwacha tu mama yake sambamba na mjomba wake wakimtazama bila kumuuliza chochote. Nahisi kuna kitu zaidi ya hivyo vitabu na mnajaribu kunificha. Warneli alizungumza vile huku naye pia akiwa anasimama na kuondoka zake, akawaacha mtu na kaka yake wakiwa wanaangaliana tu. Tatizo liko wapi sasa? Focus akamuuliza dada yake huku akiwa anamtumbulia macho. Ni kweli kwamba vitabu tunavyo sisi, lakini bado haijulikani viko wapi, Malkia alijibu vile huku akiwa kama anataka kulia, lakini hiyo haikusaidia chochote kile. Katika himaya ya Ondan ulikuwa na usiku ulio bora kwa upande wa Sedas na mwenzake Disusi, kwa sababu walikabidhiwa mabinti wa bichi waburudike nao kwa usiku ule ili kusudi kuondoa uchovu wa safari ndefu kutoka Ponani mpaka Ondan. Katika chumba ambacho Sedas alikuwepo, alionekana akiwa anajirusha roho na mabinti wawili wenye chuchu mshumaa, na huku kidume akiwa anawamudu kwa kuwatembezea bakora kwa zamu. Unaambiwa kwamba kipindi hicho mgeni unakaribishwa kwa kupewa pombe na wasichana wazuri wa kuburudisha. Yaani tofauti kabisa na maisha ya sasa, eti mgeni akija kwako lazima umchinjie kuku. Waswahili bwana, sijui tunakwama wapi. Tuachane na hayo. Sedas alikuwa anatamani sana usiku uwe mrefu ili kusudi aendelee kula watoto wazuri, na unaambiwa kwamba aliwashughulikia kweli kweli, kwa sababu alikuwa anaonyesha kuwatamani kipindi akiwa anaingia katika himaya hiyo ya mfalme Deseus. Alikuwa amemkunja binti mmoja ukutani, huku mwingine akiwa na rambaramba tu maziwa ya mwenzake, ili mradi tu kila mmoja asipitwe na uhondo. Chumba kilikuwa ni cha vilio tu, utadhani ni chumba cha sindano, kwa sababu mabinti walikuwa wanapiga yowe kwa raha walizokuwa wanazipata kutoka kwa kidume Sedas, ama mwite mzee wa totozi. Alikuwa yuko radhi kufukuzia warembo katikati ya uwanja wa vita, na tena huku vita ikiwa imepamba moto, basi ili mradi tu kila mtu na kilevi chake. Baada ya kupepetana mizunguko kadhaa, wakajikuta wote watatu wako hoi wamelaliana kwa uchovu, na huku alikuwa anaendelea tu kuchezeana chezeana hapa na pale ili mradi tu mechi iishe na utamu wake. Katika himaya ya Jevan, Mfalme Jokausi aliwakaribisha wale askari waliotoka Ondani. Tena walikuwa wanaonekana wako na sanduku mikononi mwao.
Ilikuwa imeshatimu usiku tayari, na mfalme alikuwa ameshasimama nje ya kasri lake akiwataka wafungue sanduku alilokuwa amekuja nalo, na walikuwa wamekaa nalo tangu majira ya mchana, lakini kutokana na shughuli nyingi za mfalme wakashindwa kuonana naye mapema. Inaelekea kwamba Deseus amestaarabika sana siku hizi. Jokausi alimuuliza yule askari kiongozi aliyetumwa na mfalme Deseus. Nadhani sasa mashetani yake amekimbilia baharini. Yule askari bonge wa himaya ya Gevan alijikuta akiwa anaropoka na kuwafanya wenzake wacheke, mpaka na mfalme naye pia ikambidi acheke huku akiwa anamwangalia yule askari aliyekuwa amezungumza kauli ile. Wakiwa wanamalizia kucheka, huku nako yule askari wa Ondan alikuwa anafungua lile sanduku na kisha akatoa kichwa cha Kukas na kumuonyesha mfalme Jokausi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda.